Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kiukweli bana, system yetu Tanzania haijakaa vizuri bado. Lakini hata sisi wenyewe wa Tanzania tuna moyo wa kusupport na tunataka kusupport, lakini kuna baadhi ya vitu hatuko tayari au aidha hatujazoeshwa hivyo, lakini naamini mdogo mdogo tutachange na kwenda kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Album ni 8 GB. Nilikuwa natamani niweke mfumo ambao album ngoma ikishakaumu ukidownload huwezi kuifuta na kuweka ngoma nyingine. Yaani kwamba huwezi kuongeza chochote, yani kwamba niseme huwezi kuongeza chochote, yani kwamba hizo ngoma ambazo 18 zipo ni hizo kwa kitu chochote, lakini nikagundua kwamba yani is no need album iwe na ngoma 18 ambazo huwezi kuzifuta, lakini iwe na nafasi mtu ukitaka kuweka vitu vyako vya ofisini unaweza kuweka, kwa sababu haiwezekani mtu ununue album kama hivi. Kwa wenzetu inawezekana ukinunua album kama hivi umenunua zako, huwezi kuweka kitu chochote, ukitaka kusikiza Harmonize unamsikiliza, lakini kwa Tanzania kutokana na uchumi wetu na yale mazingira ambayo tumezoeshwa kidogo inakuwa ni ngumu. Mtu ukinunua album yako kama hivi, wewe unaweka vitu vyako vya ofisini, unaweka ngoma za watu wengine na vitu kama hivyo. So ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album huwezi kuzifuta, lakini kutakuwa na nafasi ya kuweka ngoma zingine ambazo kwenye hiyo flash ambazo utazipenda wewe mwenyewe. Haijalishi ngoma za msanii gani, haijalishi vitu gani, vitu vingine. Ina maana itakuwa na nafasi kubwa. Album itakuwa ni 8 GB. Kwa ukinunua, unanunua ile 25,000, unanunua album ya Harmonize, lakini pia unanunua na nafasi flash ambayo itakuruhusu kuweka vitu vyako vingine vya kazini na vitu vingine vyote ambavyo unavipenda na ngoma za wasanii wengine zote. Lakini katika mfumo wa CD kutakuwa na ile system kwamba hauwezi kufuta ngoma ambazo ziko humu kwa sababu tumededicate kwa ajili ya Afro East. Yeah.
Kukopi kuweka kwenye kompyuta inawezekana.
Kwa kukopi kwa Tanzania huwezi kuzuia kwa sababu kwenye flash huwezi kukopi, kwenye CD huwezi kukopi. Lakini watu wanachukua YouTube mzigo mzee wanapakua. Wanapakua mzigo YouTube wanaweka. So niombe tu serikali yangu, naamini serikali imekuwa ikijitoa sana katika swala la sanaa, naitolea macho sana. Naamini kabisa punde si punde tutapata mganguzi wa kutengeneza system vizuri ikieleweka, kila mtu akawa anapata haki yake. Mimi naamini kabisa hata ndugu zetu wa Marekani au nchi nyingine ambazo zimeendelea kisanaa hawakuamka tu asubuhi wakapata ufumbuzi suluhisho. Kwa naamini as long as kwamba tuna viongozi ambao wanajituma na wana passion. Mshukuru sana baba yetu Mwakyembe, ni mtu ambaye anafuatilia sana na ana passion ya kufanya hicho kitu, lakini pia viongozi wetu wa BASATA pia nao wanahusika katika entertainment wamekuwa na passion sana ya kufuatilia hivyo vitu. So naamini punde si punde mfumbuzi atapatikana na vitu vingine vitaendelea. Yeah.
Okay, asante. Mimi naitwa Asbiria kutokea HBTV. Maisha ya media na mziki, watu wengi tunaamini kwamba huwa ni maisha fake. Walio wengi ambao wako nje ya media, lakini pia nje ya mziki. Sasa kulingana na kile ambacho Harmonize tunaona unakifanya, inaonekana kwamba kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho huenda umefanikiwa kumiliki ama huenda kuna endorsement kubwa ambazo zimetokea wewe kuwa nazo. Sasa ningetamani kufahamu jambo moja tu, ipi ni sosi kubwa ya pesa ambayo inakuwezesha wewe kufanya yote haya, ili kwa wale wasanii wengine ambao ni wadogo ama wale ambao ni wakubwa wenye uwezo kuliko hata wewe kwenye uimbaji, wanaweza na wao wakazitumia hizo njia kwa ajili ya kuyatafuta mafanikio ambayo wewe unaelekea.
Asante sana. Cha kwanza niseme kwamba pesa sio chochote bila nidhamu. Pesa sio chochote bila kujituma. Pesa sio chochote bila kuamua. Vitu vitatu. Pesa sio chochote bila nidhamu. Pesa sio chochote bila kujituma. Pesa sio chochote bila kuamua. Kuamua ni kwamba unaweza ukawa nayo pesa ndani alafu hujaamua kufanya jambo. Pesa haiwezi kukusaidia. Unaweza ukawa na pesa ya kuweza kuwalipa leo watu kama kina Abel au SA ETV waweze kufungia stage na sound, lakini nidhamu yako tu ikakukosesha hivyo, wakasema bwana sisi hatutaki. Utakaa na pesa zako, hautafanya chochote. Lakini pia unaweza ukawa na pesa ukawa huna jitihada. Jitihada ni nini? Ni kusema kwamba nakifanya hichi, ukaanza kukiendea speed, kukiendea mbio, zile ni jitihada. Kwa hiyo tusiweke sana mbele pesa. Mimi naamini kabisa event wakati naanza tunatangaza ya album launch, baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kama ni kawaida, itakuwa ni zile event ambazo tunaziona kila siku.
Lakini zile jitihada, the way tunavyo push, the way tunavyo approach watu, unaona bana mtu fulani leo ka confirm bana atakuwepo, mtu fulani atakuwepo. Hii imefanya event ikapelekea kuwa na hype ya hali ya juu, na hata sponsorship pia kuingia na kusema kabisa ni kitu ambacho tunaweza tuka involve, tukaweka riski, vitu vikategemea. Kiukweli bro, mimi sikufichi, mimi ni kati ya wasanii ambao hawana pesa kabisa. Yaani mimi naweza nikasema ni kati ya wasanii ambao wanaanza career yao upya, kwa sababu kama unavyojua mimi nimeanza kufanya kazi independent juzi tu. Kwa ina maana mimi sina pesa zozote brother, lakini nimekuwa naongea na vizuri na watu, lugha nzuri, na wanaamini na kipaji na wapo tayari kunisupport, kunisaidia ili niweze kuzifikia ndoto zangu. Kiukweli mimi ni kati ya wasanii ambao hawana pesa kabisa. Nyongeza baba.
Mimi swali langu bwana, kwa waandishi wa habari wote ambao tuko hapa, lakini pia kwa watu ambao wanasupport muziki wa Harmonize, tunapenda sana kusupport bro, tupo nyuma yako kila sehemu unapoenda, lakini tatizo linakuja siku ya event, tunapata shida sana sana sana. Tunatoka nyumbani hatuna uhakika mtu tunayeenda naye kumsupport, nafasi ya kukaa. Waandishi wa habari hatujatengenezewa yale mazingira mazuri ya kutengeneza content nzuri ya kufikia mashabiki wa Harmonize, wa watu hapo Kigoma, watu hapo hapo wengi wana mashabiki wengi, watu wengi wana mashabiki wengi, lakini mazingira ambayo sisi mnatutengenezea ni mazingira mabovu.
Kiukweli asante sana, asante sana.
Tunakaa nje, yani.
Naomba kwanza nitoe nilijibu hilo kwanza kwa kwanza kuomba radhi na kuwapa pole, pole sana kwa sababu naziona hizo changamoto. Lakini pia na tumshukuru Mwenyezi Mungu, tasnia yetu ya waandishi wa habari au online TVs na blog inakuwa kwa kasi sana, kiasi ambacho kwa haraka haraka inakuwa ni ngumu mtu kucontrol, yani kuona je, yupi ni mwandishi wa habari sahihi, yupi amekuja tu kuchukua baadhi ya vitu na kwenda kuvitumia kwa faida yake. Kwa naamini siku hadi siku, sio mimi tu msanii, serikali na watu wengine watatengeneza system ambayo itafanya mwandishi halisi atambulike na mwingine ambaye anakuja kuchukua content kwa manufaa yake binafsi atambulike. Kuna mtu anaweza kaja sehemu akataka tu negative tu zile azichukue aweza akazitumie. So ndio maana waandaji wa event muda mwingi wanakuwa na wasiwasi na kuona je, huyu mtu ambaye anampa access ya kuingia ndani ya kusimama red carpet atakuja hapa kuchukua habari na kuwafikishia Watanzania ambao wanataka kujua au amekuja kwenye mambo yake. So hicho kitu kinafanywa kazi, naamini siku hadi siku kitafika, kitapatiwa ufumbuzi. Lakini pia we kama wewe brother, lazima utambue kwamba hicho unachokifanya ni biashara. Yaani wewe una online TV ni biashara. Mwisho wa siku unatengeneza pesa. Kwa unakuta event zingine zinaandaliwa na mtu ana media kama ulio nayo wewe. Kuna yeye anatamani ile content aitumie afanye biashara. Kwa ina maana on that case lazima utaona kama mbona kama nanyanyaswa nabaguliwa, mbona mimi sina TV, mbona mimi sina vipindi vya asubuhi na mchana, lakini yeye kwake anahesabu kama biashara. Lakini nadhani umeliaddress vizuri na kila mtu amelisikia, waongozaji wa vyombo vya habari, lakini pia hata serikali yetu tunaamini taasisi zinatutazama hapa kupitia hii press, watalifanyia ufumbuzi hilo swala, litapatia mjadala. Lakini mimi tu kama mimi kwenye event yangu ya tarehe 27 mwezi wa 6 tutahakikisha kila mwandishi alipo, yani kabla ya event, kila mwandishi, kila blog, kila online TV inapewa access yake, ambayo kama ikiwa ni watu watano, watu wanne, yani ikifika pale aulizi ni kuonyesha access mwandishi na kuingia ndani, na utapata coverage ambayo utafanya chochote unachojisikia wewe as long as kwamba kipo positive tu. Tunashukuru sana. Yeah, nimkaribishe ndugu yangu Spice Diana, anaweza kawa na mengi ya kuzungumza, mawili matatu. Too protected.
Thank you, asante sana. Mambo vipi? Poa. Mimi naitwa Spice Diana kutoka kwa Uganda. I'm so blessed and happy to be part of this whole situation.
Naomba kopi za CD kama 20.
It's a great honor. And I want to say thank you for supporting Harmonize. Please support him because he's a good person, he's a talented person, and we don't want to miss this talent outside. He's doing so much to push East Africa, the talent, to the rest of the world, and a few artists are doing that, what he's doing. He has good plans, and I'm sure with time you get to see what he has for East Africa to the rest of the world. I wish him all the best, and I want to say Thank you so much, Harmonize, for this platform.
By the way, you must tell them we have a song coming out next month.
Yes, we have a very beautiful song. And by the way, it's a great honor to work with you. Thank you so much for the opportunity.
Thank you. You're welcome.
I'm the luckiest girl in the whole world working with Harmonize. He's so talented, the whole world loves him. And I'm so happy to be part of his journey in the music industry. This is my biggest collabo, international collabo. That's why I'm saying I'm so, so lucky. Thank you so much. Asante sana. And I can't wait to release the song for you guys to enjoy it. It's very, very beautiful. And he didn't charge me any money, by the way. I don't know how to say it in Swahili. I wish I could tell them.
But they understand though.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.